Ni mida fulani hivi tunafika ndani ya airport, tunakutana bimdada mmoja anayetambulika kwa jina la Pallavi. Leo alikuwa yeye pamoja na wanafunzi wenzake walikuwa wanafunga safari ya kishule kuelekea katika mji wa New Delhi. Mtoto huyo bwana alikuwa anapenda sana mambo ya aviation, hususan siku moja kuja kuwa pilot. Na leo baada ya kuingia humo ndani akatoka bimdada mmoja anayetambulika kwa jina Natalia DaCosta, ambaye yeye ndo alikuwa ni kapteni ndani ya hii ndege. Bimdada Pallavi akamuuliza, je, nina uwezo wa kuja kuiona cockpit jinsi ilivyo? Natalia akatabasamu kisha akaondoka. Lakini ndege baada ya kufika New Delhi, Natalia DaCosta anamwita bimdada Pallavi na kumwonyesha cockpit jinsi palivyo, lakini anamweleza sheria hazimruhusu yeye kumwingiza mle ndani, hivyo aishirie tu kuangalia kisha aondoke. Pallavi alifurahi sana, lakini miaka mingi baada ya kupita, bimdada mpaka muda huu alikuwa alishamaliza high school. Dada kwa sasa hivi alikuwa anajihusisha sana na mambo ya kucheza music, lakini hapa alikuwa anasubiri tu baba yake aweze kupata mtonyo ambao utamfanya huyu bimdada kwenda kujiunga na chuo cha marubani ili aweze kutimiza ndoto zake. Lakini binti leo, siku ambapo alikuwa anatembea tembea yeye pamoja na baba yake wakiwa shopping, bwana mzee leo anampatia fomu ambayo ilikuwa imeambatanishwa na tiketi ya kuelekea katika mji wa Mumbai kwenda kujiunga na chuo cha marubani. Mtoto alifurahi sana, akaamua kumpigia simu mpenzi wake Govinda na kumpasha hizi habari, lakini muungwana alionekana kuto kufurahi. Mshikaji huyu pamoja na bimdada walikuwa ni wapenda nao ambao wamekaa kwa muda mrefu, ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, lakini Govinda alionekana kumcontrol sana bimdada, hususan kumpangia kila kitu cha kuweza kufanya katika maisha yake. Na bimdada kwa kuwa alikuwa anamkubali sana mshikaji, hivyo kila kitu kwake ilikuwa ni poa. Hata hivyo, Govinda kwa kipindi kirefu sana alikuwa anatafuta kazi pasina kuwa na mafanikio yoyote ya kuweza kupata. Hasa leo baada ya kusikia kwamba eti bimdada anahitaji kuondoka kuelekea katika mji wa Mumbai kwenda kusoma tena mambo ya upilot ambayo atachukua takriban miaka 4, kimtindo mshikaji akuwa na furaha. Japokuwa muungwana alionyesha kuto kufurahi sana, lakini bimdada akaamua kwenda kumchana kila kitu baba yake ya kwamba yeye ana mtu anayempenda sana anayetambulika kwa jina la Govinda, na ni mtu ambaye hakika amemsaidia sana toka kipindi ambapo alipokuwa katika elimu za awali. Ni kijana ambaye amekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yake mzee. Baada ya kusikia haya maneno, safari ikampeleka mpaka kwa Govinda ambapo alikuwa anafanya shughuli za kuweza kujishikiza. Anafika, anamweka chini, anamwambia kijana, achana na binti yangu, kwani kwa sasa anahitaji kwenda kuwa bize pamoja na masomo yake, na mimi nikikuangalia ni kijana ambaye hakika hauna future yoyote. Sijajua mzee ni kwa nini anamwambia haya maneno, lakini muungwana alikasirika sana baada ya kuambiwa haya maneno ya baba mkwe. Pala vile wakati wa jioni akiwa pamoja na dada yake, bila kumsahau shemeji yake, wakiwa wanapata chakula cha jioni katika TV, alikuwa anaonyeshwa muungwana mmoja anayetambulika kwa jina la Vishal. Bimdada alikuwa anamkubali sana huyu mshikaji. Kwanza alikuwa ni kiongozi katika kampuni za baba yake za aviation, lakini pia ni mshikaji ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya music, kuzingatia hata bimdada naye alikuwa anapenda sana mambo hayo. Dada leo anafanikiwa kukutana na mpenzi wake Govinda na wanaamua kuweza kula kitu cha moto kwa mara ya mwisho, na safari inampeleka mpaka ndani ya mji wa Mumbai. Baada ya kufika hapa ndani ya chuo cha marubani, lakini hapa alikutana na bimdada anayetambulika kwa jina Saria DaCosta. Kama utakumbuka vizuri, huyu ni mtoto wa yule captain ambaye alimsaidia bimdada kumuonyesha cockpit, ambaye alikuwa anatambulika kwa jina Natalia DaCosta. E bwana, mafunzo akaanza. Bimdada katika hatua za awali alikuwa anaonekana yuko smart kweli kweli, yani kila kitu alikuwa anakifanya katika mpangilio uliokuwa sawasawa. Lakini pia kwa sasa yeye pamoja na Saria DaCosta walikuwa wanakaa katika chumba kimoja, lakini pia walikuwa ni washikaji wa karibu sana. E bana, maisha ya shule yakaendelea, lakini siku moja mtaalamu wetu Vishal akafanikiwa kuwatembelea ndani ya hiki chuo. Kwa kuwa bimdada alikuwa anamwadimaya sana mshikaji, ikabidi aweze kumpeleka katika sehemu ambayo huwa wanaitumia kwa ajili ya kuvuta sigara, kwani muungwana alikuwa anapenda sana kuvuta fegi. Akiwa hapa alipiga stori mbili tatu, kisha bimdada akaondoka kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Lakini siku moja, kipindi ambapo alipokuwepo darasani, ghafla simu yake ikaanza kuita. Mtu ambaye alikuwa anapiga alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Govinda. Bimdada kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuizima hii simu, instructor akageuka na kumfukuza ndani ya darasa na kumweleza kwa kuwa amevunja sheria kuingia na simu ndani ya darasa lake wakati hakutakiwa kabisa kuingia na simu, hivyo atoke aende akamalizane na matatizo yake. Bimdada baada ya kutoka akampigia Govinda na kuanza kumgombeza mshikaji. Baada ya kugombezwa na bimdada akamtumia picha ambayo inaonyesha mshikaji alikuwa akaumia mkono. Pallavi baada ya kuona mkono wa mshikaji ukiwa katika hali kama hii, akaamua kuelekea mpaka eneo ambalo wao huwa wanakutana mara kwa mara. Govinda anamwambia bimdada, nimepata kazi, hivyo nilikuwa nahitaji niweze kukupatia hizi habari njema, lakini kwa kuwa ulikuwa hupokei simu, hivyo nikaamua nichukue maamuzi ya hatari ya kuweza kujikata mkono wangu. Mshikaji alikuwa na akili za ajabu sana.
Yaani ilikuwa endapo akimwona bimdada kimtindo haelekei kama jinsi ambavyo yeye alikuwa anahitaji, basi alikuwa anamtishia bimdada kwa kumweleza kwamba asipokuwa naye basi yeye atafanya kazi ya kujiua. Bimdada baada ya kuweka sawa yeye pamoja na Govinda akarudi shuleni na kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Leo anafanikiwa kumaliza training yake na ilikuwa ni siku ya kuweza kupata shahada zao. Kila mmoja akafurahi kweli kweli, lakini ili waweze kushangilia vilivyo akaamua kuweza kufanya mtoko jioni hii ya leo. Bimdada Saria bila kumsahau Pallavi pamoja na marafiki zao wawili wa kiume wanapiga mastori mawili matatu huku wakiwa wanapata chakula cha jioni. Lakini wakiwa hapa bwana mshikaji wetu Govinda akampigia bimdada. Bimdada akatoka chobingo na kumwambia mshikaji ya kwamba hakika amechoka sana, hivyo anahitaji kulala. Anamwomba apumzike, atampigia siku ya kesho. Lakini cha ajabu, kipindi ambacho alikuwa anarudi magetoni, wanafanikiwa kumkuta Govinda akiwa akasimama nje ya geti akiwa anamsubiri bimdada. Dada alifika na kushangaa sana, lakini Govinda yeye hakuhitaji kupata maelezo zaidi, bali akaanza kumshutumu bimdada na kumwambia maneno makali ya kwamba yeye alikuwa ni muuni, lakini pia alikuwa anamwongopea kila itwapo leo, ukizingatia pia siku hii ya leo alikuwa akaongozana na wanaume wawili bila ya kumsahau rafiki yake aliyekuwa anatambulika kwa jina la Saria. Pallavi hizi kauli ya kuzipenda akamwambia mshikaji ya kwamba kuanzia siku hii ya leo inabidi tuweze kuachana, kwanza mimi ninakuogopa. Dada baada ya kutema cheche akajichenga akaenda kulia zake magetoni. Wakati wa asubuhi bimdada Saria akaamua kumwachia funguo skuta yake bimdada Pallavi na kumwambia kwamba akihitaji kutoka atatumia usafiri wake. Bimdada kipindi ambacho alikuwa anatoka upande wa nje akakutana na Govinda. Pallavi akakunja uso wa mbuzi. Govinda baada ya kuona hali kama hii akaamua kuweza kumwagia tindikali bimdada katika uso wake. Dada anapelekwa hospitalini, lakini Saria pamoja na wanafunzi wenzake na bimdada Pallavi wanaambiwa na daktari ya kwamba hali ya bimdada sio mbaya sana, lakini nina wasiwasi na sura yake. Baba anafika akiwa kaongozana na maskari polisi, wanamhoji bimdada ni nani aliyefanya jambo kama hili. Bimdada ambaye katika upande wake mmoja wa uso alikuwa akafungwa na bandage anamtaja Govinda. Askari anatoka na baba na kumweleza kwamba inabidi hii kesi uipeleke Kerala, sehemu ambapo wewe unaishi pamoja na familia yako, kwani endapo hii kesi tukiendesha ndani ya mji wa Mumbai hautoweza kupata haki yako. Mzee anakubali, lakini siku hii ya leo sura yake ilikuwa na huzuni kweli kweli baada ya binti yake kuweza kutolewa bandeji, kwani katika upande wake mmoja hakika sura yake ilikuwa imeharibika kweli kweli. Saria anafika anamkuta rafiki yake akiwa na huzuni sana, anamkumbatia na kumweleza kwamba asijali, kila kitu kitakuwa sawasawa. Lakini pia hata baada ya kutulia anamwambia bimdada ya kwamba japokuwa yeye alishapata interview ya kazi, lakini hatuweza kwenda kufanya interview mpaka pale ambapo bimdada Pallavi afya yake itakaa sawasawa. Pallavi anajipa moyo mkuu, anaanza kufanya mazoezi, lakini pia kupita katika vipimo mbalimbali. Madaktari wengine wakaona afya yake inaanza kuimarika na kumtia moyo bimdada ya kwamba hakika utaendelea na kuruka. Lakini vipimo vya mwisho ambavyo vilikuwa ni vya macho vinakuja kuonyesha kwamba bimdada jicho lake la kushoto kwenye upande ambapo alikuwa kamwagikiwa tindikali bwana lilikuwa halioni vizuri. Kwa hatua hii ikapelekea leseni yake kukataliwa, yani kwa sasa bimdada hatokuwa tena na uwezo wa kurusha ndege. Hizi ni ndoto ambazo amepambania toka katika utoto wake, lakini siku hii ya leo zinaingia mitini. Kisa bwana mmoja tu ambaye alikuwa anajifanya anampenda, kumbe alikuwa ni undercover agent. Leo bimdada anapanda kizimbani pamoja na mtaalamu wetu alikuwa anatambulika kwa jina la Govinda. Wakiwa hapa, mwanasheria wa mtaalamu wetu Govinda anasema ya kwamba hili tukio hajalifanya Govinda, kwani ni mtu ambaye anampenda sana huyu bimdada, lakini pia amedai yupo tayari kumuoa katika hali yake hii hii. Bimdada alikasirika sana, anatikisa kichwa chake ishara ya kukataa kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumza, lakini hakimu anatoa tamko ya kwamba hii kesi itasikilizwa baada ya miezi miwili inayokuja. Lakini pia kwa sasa Govinda anaachiliwa kwenda uraiani mpaka pale ambapo atatambulika ya kwamba alikuwa ana hatia. Dada alimaindi sana kipindi ambacho alikuwa yupo na mwanasheria wake, akamweleza kwamba anahitaji kupatiwa haki kutokana na tukio baya ambalo alikuwa akafanyiwa na Govinda, lakini mwanasheria wake anamueleza bimdada inabidi wakate rufaa na kupeleka kesi hii kwenye mahakama za juu zaidi, lakini kabla ya kufanya hivyo inabidi asubiri muda wa mwezi mmoja ama miezi miwili. Baada ya kutoka mahakamani, baba Govinda anamfuata babake na Pallavi na kumuomba binti yake asiende kupeleka hii kesi kwenye mahakama za juu, kwani anadai Govinda ni mwanae pekee anayemtegemea bwana. Kwa bahati mbaya ama nzuri, bimdada akafanikiwa kusikia hizi pumba, akavuta kiti mbele ya baba yake na Govinda na kuweza kutoa kitambaa katika sura yake, akamwangalia kwa hasira sana, kitu ambacho kikamfanya baba yake na Govinda kuondoka kwa aibu kubwa. Saria D'Costa leo anampigia simu rafiki yake na kumwalika kwenda New Delhi waende wakapige stori mbili tatu. Bimdada anafanikiwa kufika New Delhi na kukutana na watu wengine ambao nao walikuwa ni wahanga wa matukio ya hatari ya kumwagiwa tindikali usoni kama jinsi ambavyo alikuwa akamwagiwa bimdada Pallavi. Kimtindo bimdada akajengeka, lakini kipindi ambacho alikuwa anarudi nyumbani kwao bwana ndani ya ndege, leo anafanikiwa kukutana na Vishal. Mshikaji akawa anahitaji kuongea na bimdada, lakini Pallavi kwa kuwa alikuwa kavurugu, akaamua kufungua kitambaa chake na kumuonyesha mshikaji ya kwamba kwa sasa alikuwa anapitia mambo magumu. Vishal aliumia sana, lakini pia akaamua kumpatia business card na kumweleza bimdada yeye aseme kazi yoyote ambayo alikuwa anahitaji naye atampatia. Pallavi baada ya kusikia hivi akamwambia Vishal ya kwamba yeye kwa sasa anatamani kuwa air host. Vishal ili kumsaidia bimdada akapeleka ili ombi kwa baba yake ambaye yeye ndo alikuwa ni mkuu wa kampuni zote ambazo Vishal kwa sasa alikuwa anazisimamia, lakini baba anakataa wazo la mwanaye la kumwajiri bimdada Pallavi ambaye upande wake mmoja wa sura ulikuwa umeharibika. Kijana baada ya kuona baba yake amemkazia akaamua kuita waandishi wa habari na kueleza kwenye kampuni yao mwaka huu anaamua kumwajiri air host mmoja ambaye uso wake umeharibiwa baada ya kumwagiwa tindikali na mpenzi wake. Hiki kilikuwa ni kitu kigumu, lakini pia ni cha ajabu, sababu kazi hii ilikuwa inahitaji bimdada awe ni mrembo, lakini pia asiwe na kovu la aina yoyote ile. Pallavi akaona picha yake inaanza kutrendi kila kona ya mitandao, lakini pia huku upande wa pili Vishal anagombezwa na baba yake pamoja na wakuu wa kampuni, lakini mwamba anasema ya kwamba angalieni, tokea nitoe hii habari hata share katika kampuni yetu zimeuzwa kwa wingi. Dada anaingia kwenye mafunzo ya kuwa air hostess na baada ya kumaliza bwana anaianza kazi rasmi. Pallavi alionekana kuenjoy sana na hakika alifanya kazi hii kwa moyo mkuu, lakini siku moja katika majukumu yake haya kama kawaida bwana alikutana na mtaalamu wetu Govinda ambaye akaanza kumbembeleza bimdada na kumwambia kwamba anamuomba asiweze kupeleka kesi hii katika mahakama za juu, kwani endapo akifanya hivyo basi kazi ambayo alikuwa anahitajika kwenda kufanya interview ya mwisho ataikosa. Dada kwa hasira anamwagia chai mshikaji ya usoni. Kitu hiki watu wakakishangaa sana, lakini pia kwa tukio hili Vishal akamwita na kumweleza bimdada anapatiwa chagua kwenda kumwomba msamaha Govinda au afukuzwe kazi. Dada akachagua kufukuzwa kazi kuliko kwenda kumwomba msamaha Govinda. Akaambiwa ya kwamba basi utafanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja na baada ya huo mwezi kumalizika hautohitajika tena ndani ya hii kampuni. Dada akarudi kupiga kazi. Siku moja, kipindi ambacho alikuwepo ndani ya majukumu yao bwana, kwa bahati mbaya captain akapata incapacitation na kumpelekea kuweza kuzima. Wanarudi na kutangaza, je, ni nani ambaye ana utaalamu wa udaktari? Bimdada mmoja akajitokeza na kuanza kumpatia huduma ya kwanza, lakini second officer akapiga simu katika control tower na kuomba msaada wa kuelekezwa ni jinsi gani ambavyo ataweza kufanya ili aweze kutua kwa emergency. Lakini pia huyu mtu alikuwa hana utaalamu zaidi wa kushusha ndege. Bimdada ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Pallavi leo akaamua kuweza kuikalia hii ndege na kujaribu bahati yake, lakini huku upande wa chini Vishal anaambiwa na mkuu wa control tower inabidi aongee na bimdada atoke ndani ya ile ndege, kwani laisensi yake ilikataliwa sababu ya jicho lake moja lilikuwa halina uwezo wa kuona vizuri. Lakini Vishal anachukua foni na kumwambia bimdada kwamba watu wote wanahitaji uweze kutoka ndani ya hiyo ndege, lakini mimi pamoja na familia za abiria wote waliomo ndani ya hiyo ndege tunakuamini na hivyo tunakutegemea uweze kufanya vyema kuishusha ndege hiyo chini ikiwa salama kabisa. Dada akasema hakuna shida yoyote, japokuwa hali ya hewa ilikuwa ni mbaya sana, lakini bimdada alifanikiwa kuishusha ndege mpaka chini ikiwa salama. Dada alishangaa, lakini pia alifurahi sana baada ya kugundua kumbe bado ana nafasi ya kufuatilia ndoto zake ambazo kwa mwanzoni aliona kama vile zinakwenda kupotea. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa kigongo, na kama umeipenda video hii lakini pia umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka kama hivi kila siku.